Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Na today nataka to discuss ile issue ya Wamuratha yenye ilikashirisha wana Gulf, yani na team Hamam, team Strong, team everybody. Okay, ilikashirisha watu wenye wanaacha watoto wanaenda kuwatafutia. Okay, pia mi niko Gulf, so si uko hapa kumtetea, lakini na try tu kidogo, at least vile nilielewa mwingine ashike kama mimi. Ilikuwa hivi, Wamuratha akasema ati tunaacha watoto tunazaa, sijui anashangaa sana vile tunaacha watoto. For me kuna kitu nilielewa na nikajua vile anasema. By the way, kama umewahi stressiwa na mtoto akakupea stress kidogo tu kidogo tu, utajua vile alikuwa anasema. Kama watoto wako sasa wako ile class from 13 years kwenda juu, ha? Utaelewa kitu anasema. Na kama umewahi wachia mtu watoto huyo mtu akakusubua ama yani watoto wakakupea complain na hauna otherwise, utaelewa vile anasema ati pesa si muhimu, watu wakae na watoto. But kuna kitu naweza taka kusema, ni vizuri kukuja Gulf, hata mimi niko Gulf, lakini kuna kitu tunakosea, especially sisi wenye tunakuja tunakaa sana. Niulize kwa nini? Kwa experience yangu, kama mimi niliacha mtoto wangu na mwaka 1 na miezi 8, saa hii anaenda class 4. Mwingine nikamwacha akiwa class 2, saa hii ameingia form 1. Ni kweli nilikuwa Saudi nikakaa 3 years, alafu nikarudi Kenya nikakaa na yeye 1 year na nikakuja tena. So hata kama nimeendaenda, huyo mtoto hajasikia ile utamu ya mama. Yes, anasikia kununuliwa viatu za bei, anasikia tu kununuliwa shopping, kuwekewa hapo, lakini kuna tu vitu vile tu anamachua, kuna tu vitu anaenda akishika. Zingine kama vile Wamuratha alisema, na ninampenda sana cause ni my monitor, nampenda ile tu yangu yote. Unapata mtoto ameambiwa afue nguo, anaona ni kama anateswa, but sio kuteswa. Kama sisi hatungelelewa vizuri na kufanyishwa hiyo job, si job ya Gulf hatungewezana. Ni mzito hii kazi by the way. But ile kitu mimi ningesema, pia mimi ama victim, nimekaa na si niko Gulf, kaa ningekuwa Kenya najua mngerusha tu mawe vizuri. But kuna kitu tunafanya, tunakaa sana. Hata we mwenyewe, mtu mwenye unapenda sana, hii yenye mnaita long distance relationship, unakaa unaboeka kwa sababu kuongea sijui na kufanya nini, kuongea, kuchat, video call, kuna kitu contact haiko. Ni kama tu hivyo watoto wetu wako. So tunawapea kila kitu, tunawapea, tunawaspoil mpaka na pesa, akitaka pesa gapi tunampe, lakini kuna ile kushikana, kuna ile ka bluetooth yenye haiwezi enda far sana. So the more tunakaa, the more hii ka bluetooth inaenda ikidisconnect. So mi ningesema hivi, tujikumbushe, hiyo ni kitu tu alituambia ndio tufikirie, tufanye kazi alafu tusettle, tuende nyumbani. By the way, unapata mtu ako na 10 years Gulf bila watoto wake. Niambie huyu mtoto mwenye uliacha na 2 years ukute ako 12 years, eh? Isipokuwa ni Mungu tu aingilie kati, atakusikia? Hawezi kusikia. Kuna siku utaenda kumwambia kitu ana jam. So mi naweza sema hivi, pesa haitoshangi. Hata mimi haijawahi tosha, na nimeenda enda tumiaka wewe nikitafuta, haitoshangi. Kila mtu ajiingize kwa kiatu ya watoto wake. Kama wewe uliteswa na bwana ukapotelea huku, utafute your peace. Huyo mtoto akafanyiwa kitu mbaya, ama kama Ataona anafanyiwa kitu baya, ataenda wapi? Atalilia nani? Tufikirie sana. Sio kwa sababu wenye tumeachia hawafanyi kazi, wanafanya. Na sio kwa sababu unatuma pesa mingi na mashopping mtoto wako ati unasikia tu ako 100. Kuna vitu mingi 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 katikati ya hiyo pesa na hiyo maisha unamuweka. For example, sisi wana Gulf niliona tuko hivi. Unaona wale wezi wanaibanga bank au wezi time wanaanzia wanakuanga wamesema tukifanikiwa kuiba hii bank tupate 1 million 1 million hatutawaiba tena. But after wamefanikiwa kuchukua hiyo 1 million hawatoshekangi, wanaendelea wanaendelea mpaka wanashutiwa. Unaona? So na sisi tuko hivyo. Utakuta nilikuwa Saudi, sahi niko Qatar, nitoke niende Dubai, watoto wangu hawatawahi taste mother love. Grandmother's love is not the mother love. Sister love is not the mother love. Hmm? So tusishike wa muradha vibaya, lakini kila mtu ajiingize kwa kiatu yake. Na sisemi tusifanye kazi, tufanye, lakini tu schedule our money. Kama umeenda contract ya kwanza na ya pili, kama watoto wako ni wadogo, kitambo wafike hapo age ya adolescence, ile ya kukausha kichwa, uko hapo mama. Wanaume ni hivyo pia. Wanaume wenye wengi wamekaa Gulf sana, waki home, imagine wana divorce. Cause yule mwanamke alizoea maisha free. We mwanaume na wewe ati unaenda sasa kuambia mtu haifai kufanywa hivi na amefanya hivyo 10 years. Dakika ya mwisho mtakuwa mnakaa kama mmedivorce lakini mko nyumba moja, ama mtakuwa mnakaa kama watu hata hawajawahi pendana, mlisahau, alikusahau na wewe ukamsahau, na utakuwa ukiona ni kichwa ngumu sababu ulikaa sana. Kama ungeenda 2 years, 2 years, ukienda sana enda 5 years, hata visa ni ya 5 years, rudi kwako kila mtu, na at least tutakaa vizuri, lakini tunaenda tunafinywa sababu kama mimi mtoto ameingia form 1, nasema na home mtoto asome na nini? Si bado walahi watu wako Kenya na wanasomesha watoto. Si watu wako Kenya na wanahustle vibarua na watoto wanakula. So hata sisi tuache kuona pesa sana, at least to balance kila kitu. Yeah, that was my what. Si unajuanga mi nasahau wingi. Hiyo ni yani maono yangu na vile mimi nimeona, na zingine ni through experience. So tusijam sana, tutulie na tujue tulisaidiwa. Mwenye masikio asikie, mwenye hataki kusikia atasikia wakati wake. Yeah. Barikiweni sana. Kama huja subscribe, just subscribe, put notification on, ndio nikiweka kila video utakuwa unaipata. Nawapenda sana. Thank you.